Tunakwenda kumwabudu Mungu, kumwambia wewe ni Yahweh. Yeye ni Alfa na Omega. Mungu wetu ni mwanzo na mwisho. Kimbilio letu ni yeye peke yake. Wewe ni Yahweh, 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 Alfa na Omega. Wewe ni Yahweh, Alfa na Omega. Wewe ni Yahweh, wewe ni Yahweh, wewe ni Yahweh, wewe ni Yahweh, Alfa na Omega. Wewe ni Yahweh, Alfa na Omega. Wewe ni Yahweh, wewe Bwana, Bwana wewe ni Yahweh, wewe ni Yahweh Yesu, oh, wewe ni Yahweh, wewe ni Alfa na Omega Baba, wewe ni mwanzo na mwisho Mwokozi, wewe ni Yahweh peke yako Baba, wewe ni Yahweh, Baba, ni Yahweh, Alfa na Omega. Bwana, wewe ni Yahweh, Alfa na Omega. Yesu, wewe ni Yahweh, Bwana, ni Yahweh, Yesu, wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni kimbilio letu Bwana. Wewe ni Alfa na Omega. Tunainua jina lako Bwana, tunalibariki jina lako Mwokozi mwenye uweza na nguvu Baba. Umestahili Bwana, pokea sifa na utukufu. Hakika wewe ni Alfa na Omega Bwana, wewe ni mwanzo tena mwisho. Tunalitukuza jina lako Mfalme Mungu wa ajabu, tunalibariki jina lako. Pokea sifa, utukufu na heshima Bwana. Tunakubariki Mfalme Mungu wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Hakika wewe ni Bwana, hakika wewe ni mwanzo kwetu Yesu, wewe ni mwisho kwetu Jehova, muumbaji usiyeumbwa Bwana. Tunalibariki jina lako Mwokozi mwaminifu, tunaliinua jina lako Mungu mwenye uweza na nguvu, tunalitukuza jina lako Mfalme amani. Asante kwa ajili ya wema na fadhili zako Bwana, asante kwa ajili ya wema na utukufu wako Mwokozi. Litukuze jina lako na libariki jina lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninakutukuza wewe, Baba, ninakubariki wewe. Asante kwa ajili ya uweza wako. Tunakualika Mungu ukachukua nafasi ya majira haya Bwana, katika jina la Yesu. Wewe ni Yahweh, Alfa Kwa makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Mungu atayafuta machozi na hasara, hapo miaka itakoma. Hapana usiku. Mungu atayafuta machozi na hasara, hapo miaka itakoma. Hapana usiku. Haleluya! Vigelegele kwa Yesu. Ongeza kelele za shangwe kwa Bwana. Haleluya! Kwa mji wa mwangaza Bwana, hapana usiku. Oh, hautapita tena Bwana, hapana usiku. Kwa mji.
Hapana. Oh, Yesu ni nuru kweli, hapana. Hapana. Sema Mungu atayafuta machozi mengi, shida, huzuni Sema Mungu atayafuta machozi uliyolia wakati wote. Hapana usiku, hapana, hapana usiku, mateso, hapana shida, kwa Bwana, hapana huzuni, kwa Yesu, hapana usiku, hapana, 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 hapana usiku, hapana usiku, hapana usiku. Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Tunakwenda kumtukuza Mungu wetu. Haleluya. Haleluya. Hebu twende namna hii. Wakati huo unamshangilia Bwana. Vigelegele kwa Mfalme Yesu. Haleluya. Nataka Haleluya, haleluya, haleluya. Hatuwezi kuyaelezea. Haleluya, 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 Au vigelegele, hebu mvipige basi. Haleluya! Wewe ikiwa umeuona mkono wa Bwana, wala kiti kisikubali. Nimeuona mkono wa Bwana ukishuka toka mbinguni. Nimeona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote. Oh, nimeona mkono wa Bwana ukishuka toka mbinguni. Nimeona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote. Nimeona mkono,
Nimeona mkono wa Bwana ukishuka toka mbinguni.
Mkono wake,
Nimeona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote.
wako Bwana Nimeona mkono,
Nimeona mkono wa Bwana
nguvu
ukishuka toka
ukinigusa na kuniponya. Mkono wako,
Nimeona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote.
Nimeona mkono,
Nimeona mkono wa Bwana
mkono wako,
ukishuka toka mbinguni.
Mkono wako,
Nimeona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote.
Haleluya! Hebu cheza mbele za Bwana. Twende, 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 twende. Vigelegele kwa Yesu. Ongeza kelele za shangwe. Yeah! Oh, nimeona mkono,
Nimeona mkono wa Bwana
ukishuka na nguvu zake,
toka mbinguni.
na majibu ya maswali yetu.
Nimeona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote.
Nimeona mkono,
Nimeona mkono wa Bwana
ukishuka, Anasema mkono wake sio mfupi hata usiweze
ukishuka toka Nimeona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote.
kuzunguka. Nimeona mkono,
Nimeona mkono wa Bwana ukishuka toka mbinguni. Nimeona mkono wa Bwana ukizunguka
Inua mikono yako fanya hivi. Hey! Baba, tumeuona mkono wako ukituzunguka kila mahali, ukituzunguka kila sehemu, hata katika njia tusizofaa kupaa. Bwana unatupitisha, unatupaisha kama Enoko. Katika magumu Bwana unayatatua. Huo ni mkono wako Yesu. Palipo na giza unaachilia nuru, bado ni mkono wako Jehova. Kwenye shida unaleta suluhisho, bado ni mkono wako tu Bwana. Yeah! Yeah! Vigelegele kwa Yesu. Oh, nimeona mkono,
Nimeona mkono wa Bwana
ukishuka, ukinigusa hata mimi nimeona
ukishuka toka Nimeona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote.
Bwana, mkono wa Bwana,
Mkono wa Bwana unashuka
mkono wa Bwana,
Bwana unashuka.
mkono wa Bwana,
Bwana unashuka.
mkono wa Bwana, mkono wa Bwana,
Bwana unashuka.
Unashuka, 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 unashuka.
Bwana unashuka.
Unashuka, unashuka, unashuka na majibu.
Bwana unashuka.
Unashuka, unashuka, unashuka na uponyaji.
Bwana unashuka.
Unashuka, unashuka, unashuka na matokeo.
Bwana unashuka.
Tunainama tunainuka makofi kwa Yesu. Piga makofi. Tunainama tunainuka makofi kwa Yesu. Tunainama tunainuka makofi kwa Yesu. Hey! Tunainama tunainuka makofi kwa Yesu. Vigelegele kwa Yesu. Vigelegele kwa Yesu. Vigelegele kwa Yesu. Hallelujah! Yeah! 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 Vigelegele kwa Bwana. Yeah! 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 Cheza kwa Bwana. Hallelujah! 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 Hebu shika chochote mkononi mwako. Kitu chochote unachokiona mbele yako. Chochote wakishika kunyanyua juu. Tunakwenda kumsifu Mungu. Kwa hali hii, ngome za shetani lazima ziondoke hapa. Mapando ya mapepo lazima yaondoke hapa. Nguvu za maajenti lazima zikimbie hapa. Nguvu za mapepo lazima zikimbie hapa. Hale moja, hale mbili, hale tatu, bado bado. Hale moja, hey, mbili, tatu, twende juu. Yesu, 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 Yesu. Vigelegele kwa Yesu. Yeah! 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 Tunainama, tunainuka, makofi kwa Yesu. Vigelegele kwa Yesu. Umestahili wewe, umestahili Jehova. Wema wako ni wa ajabu, fadhili zako ni za ajabu, matendo yako ni makubwa mno, washangaza ulimwengu wote kwa vile Bwana unavyofanya. Ishara na maajabu yako ni nyingi, hatuwezi eleza Bwana, bali tunaeleza vile unatenda, bali tunaeleza vile unavyofanya, tunaeleza vile Bwana unaliinua kanisa lako, tunaeleza vile Bwana unafungua kanisa lako kutoka kwenye misingi mibaya ya shetani na kuliingiza katika misingi yako Kristo, kutoka kwenye mapando ya ibilisi na kuiweka katika mapando ya neno lako, kutoka kwenye nguvu za giza na kuiweka kwenye nguvu za nuru, kutoka kwenye roho za mizimu na kuingia kwenye Roho Mtakatifu. Ndivyo Bwana unafanya, ndivyo Yesu unatenda, ndivyo Jehova unafanya, ndivyo Baba unalihudumia kanisa lako. Yesu Mwokozi, Yesu mwenye uweza, Yesu mwenye nguvu, hakika ni mkono wako, si kwa uweza wala kwa nguvu, bali kwa neema yako. Hakika ni mkono wako umeyafanya haya yote, hakika ni mkono wako umeyatenda haya yote, hakika ni mkono wako, wala si mwanadamu, bali ni wewe Yesu. Ni wewe peke yako Bwana, ni wewe peke yako Mwokozi, ni wewe peke yako Mfalme, ni wewe peke yako Mfariji. Erabosakayandaraboshika, rikoriandarabababa, rikoshatarabosikayandaraba. Umesema watu wote pigeni makofi, pigieni Bwana kelele za shangwe. Nasi Baba tumekupazia sauti zetu kuinua sifa zako Bwana, kueleza utendaji wako Jehova, kueleza vile unafanya, kueleza matendo yako, Katikati ya maisha yetu, kueleza ishara zako katikati ya kanisa lako. Kuna nyakati ngumu, lakini Bwana yupo. Kuna mapito huyawezi, lakini Bwana yupo. Kuna njia unaishi huwezi kutoka, lakini Bwana yupo. Wacha niteseke Bwana, wacha nihangaike Jehova. Ninakupenda Mwokozi, ninakupenda Bwana mwenye nguvu. Uninyunyizie maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Uninyunyiziaye maji. Tafakari Yesu wakati wa mateso, wewe huachi nipotee, ona kupenda. Uninyunyiziaye maji wakati wa majaribu, Yesu huachi niangamie, ona kupenda. Muone Yesu pengine uninyunyiziaye maji, mwambie unaninyunyizia maji wakati wa ukame. Muone Yesu kwa mapana zaidi. Huachi ninyauke, ona kupenda. Wewe uninyunyizia Tunalitukuza jina lako, tunasema asante kwa uaminifu wako, asante kwa ukuu wako maishani mwetu. Shukuru Bwana asubuhi ya leo, maana yeye ni mwaminifu kwenye maisha yetu, yeye amekuwa mwema wakati wote. Shangilie Bwana asubuhi ya leo, mwambie asante kwa matendo yake makuu, mwambie asante kwa uaminifu wake maishani mwetu, mwambie asante maana alionekana wakati wa uhitaji, alionekana wakati wa mateso. Baba, tunakushukuru, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Mfalme, tunakushukuru Jehova. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa ukuu wako, asante kwa matendo yako makuu. Hakika tumekuona wewe, hakika tumekuona Mungu ni hai. Lihimidiwe jina lako Yesu, litukuzwe jina lako. Shangilie Bwana asubuhi ya leo, pazia makofi ya Shangwe, maana peke yake ni mwaminifu, maana peke yake ni mkuu, hakuna aliye kama wewe yeye. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu. Shangilie Bwana asubuhi ya leo, pigia makofi ya shangwe. Anastahili peke yake, hakuna anayestahili zaidi yake. Ni yeye peke yake anastahili sifa, ni yeye peke yake anastahili kuinuliwa, ni yeye peke yake. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Naweza kukaa.
Dunia inayumbayumba tena, inawayawaya, wafalme wa dunia wamekosa msaada, wale waliowategemea wamekosa tumaini, lakini kwa wateule lipo jina la Yesu. Dunia inayumbayumba tena, inawayawaya, wafalme wa dunia wamekosa msaada, wale waliowategemea wamekosa tumaini, lakini kwa wateule lipo jina la Yesu. Kila alitajaye jina la Yesu na uzima, kila alitajaye na amani, kila alitajaye ushindi, kila alitajaye jina la Yesu na uzima, kila alitajaye amani, kila alitajaye Yesu na jina la Yesu ni ngome, Jina la Yesu ni msaada, jina la Yesu ni kimbilio kwa wale wote wamwaminio. Jina la Yesu ni ngome, jina la Yesu ni msaada, jina la Yesu ni Yesu kwa wale wote wamwaminio. Kila alitajaye jina la Yesu na uzima, kila alitajaye amani, kila alitajaye jina la Yesu na ushindi, kila alitajaye uzima, kila alitajaye jina la Yesu na amani, kila alitajaye jina la Yesu na ushindi. Ana jina, jina la Yesu ni msaada, jina la Yesu ni kimbilio kwa wale wote wamwaminio. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, Yesu, kwa wale wote wamwaminio. Jina la Yesu ni ngome imara, mwenye haki akimkimbilia anakuwa salama. Tena anasema niite nami nitaitika. Pia bado anasema yeye ni kinga yetu, Bwana hatatuacha mpaka mwisho wa dahari. Jina la Yesu ni ngome imara, mwenye haki akimkimbilia anakuwa salama. Tena anasema niite nami nitaitika. Pia bado anasema Yesu, yeye ni kinga yetu, Bwana
Mwisho wa dari, kila alitajaye
Yesu na uzima,
kila alitajaye
jina la Yesu na amani,
oh, kila alitajaye jina, kila alitajaye
jina la Yesu na uzima,
kila alitajaye
na amani,
kila Nakupenda Yesu, ninakupenda Yesu, ninakupenda, ninakupenda Bwana, wewe uliye mnyunyizi wangu Baba, mnyunyizi wangu, mnyunyizi wangu Yesu, ninakupenda Baba, ninakupenda wewe Yesu, ninakupenda Baba. Tunaliinua jina lako na kulibariki jina lako. Hakuna kufanana na wewe Mungu mwenye uwezo, hakuna kulinganisha na wewe mfalme wa ajabu. Baba, tunalibariki jina lako Mwokozi mwaminifu. Wewe utunyunyizie maji ambayo ni neno lako. Kila wakati mioyo yetu Bwana inapata chakula cha uzima, maana hayo ndio maji ya uzima ndani yetu, Mwokozi. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya uweza wako na nguvu zako. Tunaliinua jina lako mfalme mwenye nguvu, tunalitukuza jina lako Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mnyunyizi wetu, Mungu mwaminifu, Mungu mwenye uweza na nguvu. Asante kwa ajili ya uweza wako, asante kwa ajili ya nguvu yako, asante Mwokozi mwaminifu, katika jina la Yesu. Asante mwaminifu mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Na kupenda Yesu, na kupenda mnyunyizi wangu, oh, na kupenda.
Amina. Watu wa Mungu wa Lugalo, Bwana sifiwe sana. Nawasalimia katika jina la Yesu. Amina. Mimi kwa jina naitwa Mchungaji Bartholomeo Abihudi Sanga. Kwa kweli mimi hapa sio mgeni, ni mwenyeji. Lakini naweza kujisikia kama mgeni kwa sababu naona sura ngeni mpya sana, yani sura ngeni nyingi sana. Unajua ibada ya asubuhi ilikuwa kubwa sana mpaka nikashangaa. Sasa ibada ya pili watakuwepo kweli? Sasa naona kama mmezidi. Hongereni sana jamani. Mungu awabariki sana. Nashukuru sana mchungaji alinialika leo niweze kuwa pamoja na ninyi katika ibada hii. Tuna ibada mbili, ibada ya kawaida na ibada ya meza ya Bwana. Asubuhi tumekuwa na meza ya Bwana na ibada tumekuwa na meza ya Bwana na ibada ya asubuhi, na hii ya pili pia tutakuwa na meza ya Bwana. Kwa hiyo ninaomba uende pamoja na mimi kwa sababu nitaenda haraka kidogo. Unaweza ukafikiri bado naendelea ukashangaa ndio tumemaliza neno la Mungu, tunaingia kwenye meza ya Bwana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Amina. Mke wangu amesafiri kwa Arusha, lakini nilimwambia kwamba mimi nakuja huku, kwa hiyo naye alitoa salamu. Niseme kuna kitu mimi nimeguswa mchungaji. Kikapu unachokiweka hapa cha matofali. Yaani kimenigusa sana. Lakini mimi sijasimama hapa kununua tofali kwa sababu hili jambo halihitaji haraka. Kwa nini nifanye haraka wakati kazi inaendelea? Mimi nina watoto watatu. Kwa hiyo nimeona kwamba nitaongea na watoto wangu, nitaongea na mke wangu, nitaongea na mimi mwenyewe kwamba na sisi tupeleke tofali ngapi pale Lugalo? Kwa hiyo tutakapopatana tukazitafuta hizo hela, mimi nitazileta. Jamani, Bwana asifiwe sana. Amina. Basi watu wa Mungu, ili twende na wakati, naomba tufungue Biblia yetu katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu ule mlango wa 25. Mathayo Mtakatifu ule mlango wa 25, tutasoma mstari wa 31 mpaka 46. Samahani, mimi ni mfupi, hii madhabahu ndefu kidogo. Haya. Mathayo mlango ule wa 25, mlango wa 25 na ule mstari wa 31 mpaka 41. Mimi ningeomba labda ngoja nisome mwenyewe.
25 na ule mstari wa 31 mpaka 46. Biblia inasema kwamba hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote yatakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo katika mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko katika mkono wake wa kushoto, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula; nalikuwa na kiu, mkaninywesha; nalikuwa mgeni, mkanikaribisha; nalikuwa uchi, mkanivika; nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitizama; nalikuwa kifungoni, mkanijia. Ndipo wenye haki watakapojibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona ukiwa na njaa tukakulisha, au ukiwa na kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona ukiwa mgeni tukakukaribisha, au ukiwa uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona ukiwa mgonjwa au ukiwa kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia na wale walioko katika mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula; nilikuwa na kiu, msininyweshe; nilikuwa mgeni, msinikaribishe; nilikuwa uchi, msinivike; nilikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitizama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe ukiwa na njaa au ukiwa na kiu au ukiwa mgeni au ukiwa uchi au ukiwa mgonjwa au ukiwa kifungoni tusikuhudumie? Naye atajibu akisema, amini nawaambia, kadiri msivyomtendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Nimwombe ndugu yangu Msola hapa aombe kwa ajili ya neno la Bwana. Karibu.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wa kweli, Mungu uliye hai, Baba Bwana wetu Yesu Kristo. Tazama Baba, siku ya leo tunaona upendo wako kwa namna ya pekee kabisa. Baba, tumekuwa pamoja na umekuwa pamoja nasi tokea ibada ya kwanza na sasa tuko ibada ya pili. E Mungu wa kweli, Mungu uliye hai, shuka Baba ukapokee sifa, ukapokee na utukufu. Shuka Baba ukaseme nasi katika neno lako kupitia mtumishi wako ambaye siku ya leo umemteua kwa namna ya pekee aje kusema nasi kupitia neno lako Baba. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, Baba, naomba ukatubariki katika ibada hii, ukatubariki hata katika neno lako ambalo unakwenda kusema pamoja nasi. Mungu wa kweli, Mungu aliye hai, nimekuomba wote tuseme amen.
Asante sana. Andika ujumbe mfupi tu unasema kwamba mtumikie Mungu sasa. Kuna mtu mmoja hapa, kuna mhubiri wa asubuhi alisema hivi, anapataga shida sana kupata kichwa cha ujumbe. Ujumbe anakuwa nao, lakini kichwa kisemeje? Hilo sio tatizo lake, tatizo la watu wengi. Au niseme tatizo la watu wote. Bwana sio sana. Kichwa cha ujumbe kina kazi sana, kinachowakilisha huu ujumbe unaotaka kuwa nao. Sasa mimi nasema hivi, andika ujumbe unaosema hivi, mtumikie Mungu sasa.
Watu wa Mungu, katika maandiko ambayo tumeyasoma hapa yanaonyesha Bwana Yesu atakavyokuja mara ya pili. Tunafahamu jinsi ambavyo alikuja mara ya kwanza kwa kazi moja tu, kutuletea habari njema. Na alipokuja katika awamu hiyo ya kwanza kutuletea habari njema, kwa kweli alikuja kama mtu wa kawaida kabisa kabisa. Tena alikuwa na mazingira yaliyoonekana kama ni duni sana, lakini alikuwa na sababu ya maana. Bwana asifiwe sana. Lakini hapa tunaona watu wa Mungu anakuja kwa namna tofauti. Maandiko matakatifu yanasema kwamba atakuja katika utukufu wake wote. Atakuja na malaika wake watakatifu. Halafu ataketi katika kiti chake cha enzi. Halafu mataifa yote watakusanyika mbele zake. Halafu atawabagua kama mchungaji abaguavyo kondoo. Hapa watu wa Mungu anakuja kutawala. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa kuwa anakuja kutawala, hawezi kuja kama alivyokuja mara ya kwanza kutafuta. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa Biblia hapa inasema hivi, atakapokuwa anakuja mara ya pili kutawala, kwa kweli atafanya kazi moja ya kubagua. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na atakapobagua ameweka makundi mawili. Kundi la kwanza analiita kondoo na kundi la pili analiita mbuzi. Sasa kwa waliofuga mnaweza mkajua kabisa tabia ya kondoo tena na tabia nini ya mbuzi. Hata mimi nimefuga. Nimefuga kondoo na wajua tabia zao, nimefuga mbuzi na wajua tabia zao. Nikianza na mbuzi, mbuzi hana adabu kabisa. Na unapomchunga mbuzi anakuwa na akili ya kukuelewa wewe unamwangaliaje. Ukisinzia kidogo tu au ukigeuka uangalie upande mwingine tu, kuja kuangalia upande wa pili wa mbuzi huwaoni. Na unapoona hawapo usihangaike kwenda nyumbani kwamba wamewahi nyumbani. Nenda kwenye mashamba ya watu, hasa kwenye bustani na vinyungu, ndio utakuta huko anafanya uharibifu usio wa kawaida. Na ukimkamata ana kelele zisizo za kawaida. Jamani, kondoo mahali utakapomweka anazunguka hapo hapo, hata usinzie, ukiamka yuko hapo, ugeukie huku, ukigeuka yuko hapo. Na ukimkamata hapigi kelele, na hata ukimchinja anagugumia tu. Sasa hapa maandiko matakatifu ndio ametuweka katika kundi hilo. Sasa katika makundi haya Bwana Yesu ameyafafanua. Jamani, Bwana sana. Amefanya nini jamani? Ameyafafanua. Kwa lugha nyingine niseme hivi, Yesu alipokuja kwa mara ya kwanza kuleta habari njema, wakati anaondoka alisema hivi, kila mmoja aliyepokea habari njema na kuziamini ni mtumishi wa Mungu. Na kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu lazima atumike. Na yeye atakaporudi, pamoja na kulinda sana utakatifu wako, atapenda kuona kazi uliyoifanya. Jamani, Bwana asifiwe sana. Atapenda kuangalia kazi uliyofanya. Sasa watu wa Mungu, ziko kazi ambazo wengi wanasema mbona mimi siiwezi. Kwa mfano kazi ya uchungaji, kazi ya uinjilisti, kazi ya ualimu, kazi ya utume, umissionari na kazi nyinginezo kama hizo. Hizo kazi kweli zina wito wake, na sio wote wameitwa kwenye hizo kazi. Lakini ninachokifahamu mimi kwenye kazi ya Mungu, kuna kazi nyingi zinazojulikana na ambazo mara nyingine hazijulikani mpaka ufunuliwe na nani? Na Mungu. Zipo. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye hana nafasi ya kufanya kazi. Wote wana fursa ya kufanya kazi. Lakini hapa tunaona Bwana Yesu ameorodhesha baadhi ya kazi chache tu ambazo katika hizo ni moja ya nyingi ambazo bado anaweza akasema na wewe kwamba nataka unifanyie kazi hii. Lakini ninachokifahamu watu wa Mungu, kila kazi ambayo Bwana atapenda ufanye ina vita. Na kama kazi hiyo inafanyika katika uaminifu, kweli ina vita. Na vita hivyo ni kukukatisha tamaa usifanye. Halafu sasa Yesu akirudi akuweke kwenye kundi la nini? La Mbuzi. Lakini kwa sababu tuna akili na Roho Mtakatifu yuko pamoja na sisi, sisi lazima tusimame na mpango wa nani? Wa Mungu. Ili atakapokuja kwa kweli, hata kama na magua, unajua kabisa mimi ataniweka kwenye nini? Kwenye kondoo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mimi nitasema machache tu. Kwa mfano, swala ambalo Bwana Yesu amelisema hapa kwamba nilikuwa na njaa ukanipa chakula. Unajua watu wa Mungu, hakuna mtu ambaye hali. Wote tunafanya nini? Tunakula. Lakini tumetofautiana namna tunavyokula. Wengine wana nafasi ya kula na kusaza, wengine wanakula bila kusaza, na wengine wanashindwa kula kabisa. Lakini sio kwamba ni wavivu au sio kwamba wanajitakia, ni mazingira walionayo. Ndio maana Bwana Yesu alisema kwamba masikini mnao siku zote. Sasa wewe ambaye una fursa nzuri ya kuweza kutoa huduma ya mtu akala, kwa nini usimpe mtu chakula? Jamani, Bwana sana. Watu wa Mungu, niseme hivi, usipokuwa na maono ya kuangalia lipi linaweza likafanyika ukampendeza Mungu, kama Biblia inavyosema, kweli unaweza kukosa fursa. Tunasoma katika maandiko matakatifu habari za tajiri na nani? Na Lazaro. Yule tajiri alikuwa na chakula cha kusaza na alijua kuna masikini hapo nje ana shida, lakini kwa kweli hata makombo yenyewe hakumpa. Sasa kilichotokea ni nini? Lazaro aliendelea kuwa mwaminifu na umasikini wake, lakini walipokufa mambo yalibadilika. Jamani, Bwana sana. Tajiri alienda katika fungu ambalo hakulipenda, na Lazaro akaingia katika fungu ambalo hakutegemea. Akasahau kabisa kabisa kwamba duniani alikuwa nani, maana yuko kwenye fursa ya kufarijiwa. Jamani, Bwana sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, swala la kujali mtu ana shida kiasi gani kuhusu tumbo ni la maana sana. Unajua mtu akikutembelea ukakuta anapiga miayo sana, usije ukasema huyu mtu angeenda hospitali inaona na gesi inamsumbua tumbo, angeweza kupata vidonge vya kumsaidia apunguze gesi iliyoko tumboni. Hayo ni ya mtu mwenye mawazo ya mbuzi. Mawazo ya nini? Ya mbuzi. Lakini mtu mwenye mawazo ya kondoo atajua kabisa huyu mtu hii ni njaa. Usimuulize kwa nini anapiga miayo, nenda jikoni kahangaike, mletee, halafu ondoka, umwache anakula akiwa peke yake. Jamani, Bwana sana. Urudi uone, je, sahani bado ipo? Ukishafanya hivyo, mtu wa Mungu tayari kwanza mtu mwenyewe huyu atakuwa na wewe mtu wa maana, halafu hata mbele za Mungu umejiwekea mwenyewe katika fungu la mkono wa nini? Wa kulia. Bwana asifiwe sana. Kwa ni jambo la maana sana watu wa Mungu kuangalia Biblia inatuambia nini. Haya yanaonekana ni mambo ya kawaida, lakini kulingana na maandiko yatatuweka mahali pabaya tusipotimiza uaminifu huo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Unajua mimi nimetembea sana na wazungu. Mnaenda kwenye mahoteli makubwa, wanaagiza machips na manyama, anakula chips kidogo, anakula nyama kidogo, anaacha. Sasa mara ya kwanza alikuwa ananiambiaje? Maana mimi nakula haraka, alafu nakuta nimemaliza, alafu bado nadai, wao wameacha. Alafu naanza kuangalia. Mara ya kwanza alikuwa anasemaje? Unaonaje? Tukusogezee na hivi. Nikakuta nikajidhalilisha. Lakini baadaye nikakuta nisiumie. Sogezeni huku. Hakuna kuacha kitu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo swala la chakula, watu wa Mungu tuwe waangalifu, tutumike kwenye eneo hilo ili tuwe upande wa kondoo. Bwana Yesu alisema hivi, na alikuwa mgonjwa. Jamani, wagonjwa wengi sana wanaweza wakawa na siku chache, kwa sababu ilikuwa sio lazima wawe na siku chache, lakini huduma imekuwa dhaifu. Unajua kuna watu wengine wanakufa kwa sababu wamekosa hela ya madawa. Wengine ni wagonjwa hawajapata mlo unaostahili, kwa hiyo wanakufa. Kwa sisi wenye nafasi ya kuweza kuangalia wagonjwa inatusaidia sana kuelewa mgonjwa huyu angehitaji kitu gani. Jamani, kuna kitu mimi nijifunza kwa mchungaji wenu hapa. Jamani, Bwana sana. Nienda kukifanyia mazoezi, nitakwambia matokeo yake.
Siku moja nilimtembelea hapa, akasema hivi, twende tukamtembelee mgonjwa wangu. Tukaenda kumtembelea mgonjwa, tukakuta amelala, amechoka. Mchungaji akamuuliza, pole. Na mimi huwa nasemaga pole. Lakini akasema hivi, je, umekula chakula? Akasema sijala na sijisikii kula. Akasema leo utakula na tutakula wote. Akamuinua, akaanza kumnywesha uji. Maana anasema uji upo lakini nasikia vibaya kunywa uji. Akaanza kumnywesha uji. Kwanza alitaka kukataa kwa kijiko, lakini akabembelezwa. Mchungaji akaonja, afu naye akafanya nini? Akaomba. Alipompa, cha kwanza kikapita, cha pili kikapita, cha tatu kikapita haraka, cha nne kikapita haraka. Mwishowe akaanza kumpa kwenye kikombe, kikaisha. Cha pili kikaisha, cha tatu kikaisha. Kweli akachangamka, akapata nguvu. Mpaka mimi nikasema, he, na mimi ngoja, hawa wagonjwa ninao. Lakini huwa sihangaiki kiasi hicho. Nikishamuona, he, unaendeleaje? Bado naumwa. Watu kuombee, halafu uwe ubaki na neema ya nani? Ya Bwana. Watu wa Mungu, nilienda nyumbani haraka haraka nikamfuata mgonjwa. Unajisikiaje? Bado naumwa. Umekula? Sijala. Leta chakula hapa. Halafu hebu ngoja nikulishe. Unajua alichokisema? Mchungaji, umeanza lini? Mchungaji, niache tu. Alikataa. Alichokisema nilimuelewa. Maana siku zote namuonaga, lakini si yeye kufanya hivyo. Na wala sijafanya hivyo kwa mtu mwingine yeyote. Ndio akasema umeanza lini hiyo kitu? Nikajifunza kwamba ili nianze vizuri na wanielewe, labda nirudi kwa Bwana nimuombe anipe hekima. Jamani, Bwana sana. Lakini watu wa Mungu, huduma hii ni ya maana sana. Na yule mtu mpaka leo hii ni mtumishi wa Mungu. Jamani, Bwana sana. Kwa asingemjali tungekosa mtumishi wa nani? Wa Mungu. Sasa kuna jambo nyingine pia lilinikuta. Nilienda hospitalini kumwangalia mgonjwa. Sasa unajua unapoenda kumwangalia mgonjwa hospitalini lazima uwe na kitu. Uwe na nini? Sasa unapokuwa na kitu inasaidia mgonjwa yani unamsaidia mgonjwa angalau kupata matumizi. Sasa mimi nilipoenda kumwangalia mgonjwa nikawa na shilingi 7,000. Shilingi ngapi jamani? 7,000. Manake kuna 5,000 na kuna 2,000. Sasa nikawaza, huyu mgonjwa nimpe shilingi ngapi? Ukweli mgonjwa kama mgonjwa 5,000 ndio nzuri. Sijui mwenzangu kwa wewe ungefanyaje? 5,000 ndio nzuri. Na mara nyingi wagonjwa tunawapaga hela chache ndogo ndogo tu, ndogo ndogo tu, tukiwaza kwamba mbona wengi wanakuja kuwapa. Lakini ukweli ni kwamba sio wote wanawapaga. Kwa ukiwa na hela nzuri, mpe hela nzuri. Kwa mimi nikakuta hapana, 2,000 nitakuwa nimejitahidi hata hivyo. Sasa nikifika pale nianze kutoa mbele yake, maana ataona kwa nini anipe 2,000 na 5,000 ipo. Nikakuta hapana, lazima nitengeneze mazingira huku nje ya wodi. Kwa hiyo nikachukua 5,000 mkono wa kulia, 2,000 mkono wa kushoto huku. Basi sasa tulipoingia kule kuhudumia wagonjwa ndio nikajifunza kitu. Unajua manabii zamani walipokuwa wakitumwa na Mungu walikuwa wanasema hivi, usizungumze na mtu, usiongee na nani? Na mtu. Na wala usimsalimie mtu. Ile ilikuwa na maana kwamba usije ukasahau ujumbe. Usije ukasahau. Sasa mimi nimekuwa na akili huko nje, kuingia ndani, mazungumzo, maongezi, nikasahau kila kitu. Sasa ukafika wakati nataka kuaga. Nataka kufanya nini? Kuaga. Nikasema hivi niliwekaje ile? Ile 500, ile 5,000 ilikuwa upande upi na 2,000 ilikuwa upande upi? Kwa kweli akili ilishindwa kabisa. Na singeweza kufanya hivyo mbele za watu jamani. Nikaamua kuamua tu kwamba ngoja niamue tu. Najua kabisa 2,000 ilikuwa kulia na 5,000 ilikuwa kushoto. Kwa nikaingiza kulia, nikatoa bila kuonyesha, nikampa hivi. Kilichonishangaza watu wa Mungu, niliona anashukuru. Hivi Nikawaza, hivi mimi ndio niliyetoa 2000, hela nyingi kuliko wengine wote wanaokuja hapa. Basi nimejitahidi. Alishukuru sana, ananiangalia mara mbili mbili. Sasa nikatoka nje huko, naendelea na safari yangu. Sasa nishughulikie bajeti niliyokuwa nayo. Ay, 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 watu wa Mungu, lu, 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 lu. Nikakota makosa makubwa yamefanya nini? Fanyika. Unajua nilichoamua? Nasema narudi kumwambia kuna kosa limefanyika. Ndivyo nilivyoamua. Narudi kumwambia kuna kosa limefanya nini? Na kweli ilikuwa kosa, nilisikia vibaya kwa sababu nilikuwa na utaratibu, nilikuwa na ile noti ya shilingi 5,000, nilikuwa na mambo mengi, tena bado ilikuwa haitoshi. Ile nageuka nikasikia ndani, usirudi, nenda nyumbani. Nikaamua kumsikiliza Mungu. Bwana asifiwe sana. Nikaamua kumsikiliza Mungu. Lakini kumbe inawezekana yule mtu alikuwa na shida ya maana sana ya 5,000 na zaidi. Kwa hiyo kitendo kile kilimuongezea mahali ambapo alikuwa anahitaji. Sasa yule alikuwa ni Mungu. Mimi akili yangu ilishia 2,000, lakini Mungu hakutaka hapo kwa sababu fursa ilikuwepo. Kwa mtu mkujifunza kumsikiliza nani? Mungu akikubadilishia utaratibu, fuata tu. Bwana asifiwe sana. Fuata tu, kubali kabisa, kwa sababu unajiwekea mazingira ya kuwa kondoo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Unajiwekea mazingira ya kuwa kondoo. Kwa hiyo watu wa Mungu, hebu tusimame katika neno la Mungu. Tuhakikishe kwamba ni watu ambao mtu kama anahitaji ya kula ale, na mtu kama yuko hospitalini mpe huduma nzuri. Jamani, Bwana asifiwe sana. Unajiwekea fursa kuwekwa katika mkono wa kulia. Biblia inasema kwamba nilikuwa uchi ukanivika. Na kweli watu wa Mungu, kuna watu wana shida, hawana nguo. Hawana nguo. Na kuna watu wana nguo ambazo amenunua, hajaivaa, imekaa siku nyingi mpaka inambana. Wakati kuna watu ambao unamuona kila siku na nguo ile ile tu. Hata hapa kanisani Jumatano unamkuta na nguo ile ile, Ijumaa na nguo ile ile, kwenye mkesha na nguo ile ile, Jumapili na nguo ile ile. Sasa ukiwa na mawazo ya kondoo, ya mbuzi, utasema huyo anapenda sana hii nguo, anapenda sana hii nguo. Haya ni mawazo ya watu wenye mfumo wa mbuzi. Lakini mtu mwenye mawazo ya roho ya kondoo atajua mwenzetu ana shida, anahitaji huduma ya mavazi. Huduma yani jamani? Ya mavazi. Na atamuuliza Mungu afanyeje. Sasa na mimi niwahi kumuuliza Mungu juu ya kijana mmoja alikuwa na shida hizo hizo. Huyu kijana, watu wa Mungu, kila unapomuona ni nguo hizo hizo tu. Sasa mara nyingi nguo ukiwa nazo ni hiyo hiyo moja unavaa, hata kiafya sio nzuri. Hata kiafya sio nzuri. Sasa nikaenda nyumbani nikavuta mfuko mmoja, kuna mzungu alinipa wa Kimarekani, nikajaza nguo humo ndani, nikajaza, nikajaza. Halafu Jumapili nikaamua kumpelekea. Nikamwambia hivi, wewe kijana njoo hapa. Huu mfuko umejaa nguo, zote hizi ni zako. Akasema sawa. Akasema hivi, mtu ukimpa huduma ya hali ya juu namna hiyo tunasemaga sawa? Tunasemaga sawa? Tunasemaga nini? Sasa kusema sawa ni kunitia moyo au kunitoa moyo? Mpaka nikawaza, hivi mtu hajielewi kwamba hana nguo? Mbona ningekuta hapa anachangamka, anajisikia vizuri, ananikumbatia, anaongea maneno ya maana. Anasema tena sio sawa ya kuchangamka, sawa ya kawaida tu, sawa. Nikasema lakini huo mfuko niletee wiki ijayo. Hakuleta hiyo wiki ijayo mfuko wangu. Ikapita miezi mingapi? 3. Baada ya miezi mitatu ananiletea ule mfuko umechafuka mpaka nimepoteza, yani naupotea kwamba ulikuwa mfuko wangu. Akaniambia chukua mfuko wako. Sasa mfuko wangu mimi? Huu. Ambia hukumbuki mfuko uliniletea manguo yako wewe? Nilifanya nini? Uliniletea manguo yako. Wakati huo zile nguo amevaa. Zile nguo amefanya nini? Amevaa mpaka nikashangaa. Sasa huyu ana akili gani?
Hapana, ana akili nzuri. Bwana sana. Watu wengine hawana ile lugha ya kujua shukuruje, ndivyo walivyoumbwa. Wewe fanya kazi ya nani? Fanya kazi ya Bwana. Mtu kama yule siku nyingine pia angalia ana shida gani, mfanyie. Atakwambia sawa. Endelea mbele. Ufanye kwa ajili yake, unafanya kwa ajili ya nani? Maana Yesu hapa anawaambia wale ambao walitumika vizuri kwamba mlivyokuwa mkimfanyia yule, mlikuwa mnanifanyia. Lakini watu wa Mungu, Biblia inasemaje? Wale ambao walishindwa kutoa chakula, walishindwa kutoa nguo, hata hawakujali wagonjwa, alipowakataa wakasema kwa sababu gani? Akasema nilikuwa na njaa mkaninyima chakula, nilikuwa uchi mkashindwa kunivika, nilikuwa hospitalini hamkunitembelea. Wakasema kwamba lini ulikuwa huko hatukukuona? Akasema kwa kadiri mlivyoshindwa kuwatendea wale, mlikuwa hamnitendei mimi. Sasa unajua kinachotokea? Mpaka wanashangaa, mbona haya mambo uwezo tulikuwa nao na tusingepata hasara yoyote, lakini kwa nini tulishindwa? Na kwa sababu walishindwa, basi hawana namna, ni kuwekwa katika kundi la nini? La mbuzi. Ndio maana nasema hivi, mtu wa Lugalo, kutumika ni sasa. Jamani, Bwana sana. Kutumika ni nini? Sasa. Kuna kitu nimekisahau upande wa kuwapa watu chakula. Unajua mimi nilipokuwa Dodoma, kuna siku akili ilikuja kwangu ilikuja akili moja kwamba unajua kuna mnada mzuri sana. Sasa kwenye mnada ule wanapika sana vyakula ambavyo unavitaka, na hasa nyama za kuchoma. Ziko za mbuzi, ziko za ng'ombe, ziko za kondoo, kitimoto, alafu mwenyewe unaamua, alafu uchome ya jinsi gani. Alafu sasa pia yako maini, yani na watu wataalamu wa kukutengenezea hivyo vitu wako pale wanakusubiri. Sasa mimi watu wa Mungu, kwa wiki nzima nasumbuka, roho inanihangaisha maini. Nini jamani? Maini. Nikasema Jumamosi ikifika lazima nikale maini wiki hii pale mnadani, lazima. Jumamosi ilipofika nilienda nikaagiza kilo 1.5 nile mimi peke yangu. Peke yangu. Nikachagua, nikawapelekea wanaooka pale. Walioka vizuri jamani, wakachanganya vitu vya maana. Kasinia kakao kamekaa hivi. Nikachagua meza nzuri, nikaenda kukaa hapo, nikaagiza na take away, nikaweka hapo. Sasa nikafumba macho, nimuombe nani? Si ni wiki roho. Hatulaki bila kuomba. Watu wa Mungu nasema amen. Nilishangaa. Mtu amekaa hapo anakula kama kichaa. Yaani anakula kama kichaa, haniangalii kabisa, anakula. Mimi nikawaza. Unajua huku ndani kulianza kuchemka. Nimfanye nini? Nashindwa, nimfanye nini? Kuna mara mbaya zinaingiza mawazo, mfanye hivi. Lakini kuna sauti akasema hivi, umfanye nini kuhusu nini? Si anakula? Watu wa Mungu alikuja kubakiza vipande vingapi? 3. Akaniambia hivi, nimetembea hapa pote penye mnada, sikuona mahali pa kula nyama isipokuwa hapa. Na nina mwaka mzima sijala nini nyama. Sasa nimetosheka, naenda zangu, asante sana. Amenibakiza vipande vingapi? Nikachukua tu hivi hivi, nifanye nini? Basi. Akaenda. Lakini baadaye nikajifunza kwamba mara nyingine tunakaribisha hata malaika basi bafanya nini? Basi nimefanya kazi ya nani? Kama kuna siku Yesu ataniambia kaa huku kama kondoo, maana nilikula maini, nakumbuka. Kwa hiyo ile kiu haikuwa yangu, ilikuwa ya mtu mwingine. Kwa hiyo watu wa Mungu, fursa za kutumika ili tupate kibali mbele za Mungu zipo. Na ili uweze kutumika sawa sawa na mapenzi ya Mungu na ufanye katika moyo wa kushinda. Mtu wa Mungu, uwe karibu na nani? Na Mungu. Ukisha kuwa karibu na Mungu, kweli utafanya katika mazingira magumu, lakini utafanikiwa.
Kwa sababu hali yoyote ya utumishi inayomgusa Mungu lazima wewe itakuweka katika hali ngumu. Utaumia, lakini maumivu ya baraka. Jamani, Bwana asifiwe sana. Maumivu ya nini? Ya baraka. Sasa hivyo tu Mungu unapojenga jengo hapo nje, kuna watu wengine wamechoka kabisa, wanaweza kuhama. Hata mimi wakati najenga Ndiuka, mpaka mzee kiongozi alihama. Alikuja baada ya sherehe ya ufunguzi. Alihama kabisa, mzee kiongozi alihama kabisa. Alikuja kwenye sherehe ya ufunguzi. Nikutie moyo mtu wa Lugalo, una fursa hapo nje. Bwana asifiwe sana. Una fursa hapo nje, una fursa. Na waambieni wale watakaovumilia mpaka jengo hilo inaisha, hamtakuwa kama mlivyo. Leo hii mnapanda kwa machozi. Watu wa Mungu mtakuja kupanda kwa kelele za nini? Za furaha. Ndio maana mimi nikasema, hii fursa ambayo mchungaji anasimama hapa kila siku, na mimi nisikose. Nisije nikawa mbuzi, nataka kuwa kondoo. Nataka kuwa kabisa kabisa. Na kama kuna mpango wa kuhama, mwambie Bwana Yesu, nisaidie nisihame, nihame baada ya jengo kuisha. Jamani, Bwana sana. Nihame baada ya jengo kufanya nini? Kuisha. Na utahama kuhama kwa baraka kabisa. Na huko utakakokwenda utakuwa mtu wa tofauti. Jamani, Bwana sana. Kwa hiyo nikutie moyo mtu wa Mungu kwamba na nafasi nzuri ya kutumika. Kwa sababu ziko nafasi ambazo ukizipoteza leo, kesho hata ukiitafuta hutaikuta. Kuna mpendwa mmoja alikuwa na nafasi nzuri, nilimtembelea hospitalini siku moja, akawa anaumwa sana. Nikamwambia pole ndugu yangu, lakini Bwana atakuponya. Akasema, mchungaji Sanga, nikipona nitatumika kuliko kawaida. Nikasema na Mungu akusaidie. Alikufa, watu wa Mungu. Alifanya nini? Alikufa. Huwezi kumwahidi Mungu wakati wa matatizo, wakati ulipokuwa kuna shida hukushughulika. Mimi nakwambia wewe tumika sasa hivi wakati unazo nguvu, wakati hujaenda hospitalini huko. Bwana sana. Ili mtu wa Mungu utakapokuwa umefanya kazi yako wakati una nafasi, hata nafasi itakapokuwa imekosekana hudaiwi na mtu yeyote, na hata Mungu hakudai, na ameshajua kabisa una fungu ambalo alikuwekea hata kabla ya misingi ya ulimwengu haijafanya nini? Haijawekwa. Jamani, Bwana sio sana. Unajua Bwana Yesu atakapokuwa na kusanyiko hili la malaika watakatifu na amekaa kwenye kiti chake cha enzi, halafu anaanza kukuambia wewe karibu, kaa mkono huu wa kulia, kwa sababu wewe ni mtu wa maana sana katika huu ufalme. Umenifanyia kazi njema ambazo najisikia kwenye kiti changu raha kwa ajili yako. Hilo si neno dogo, ni neno kubwa. Jamani, Bwana sio sana. Na hiyo fursa tusiikose. Unajua Mungu tunapoongea habari za siku za mwisho, Bwana Yesu anawaita watu kila siku. Anawaita watu kila, sio wote watakaofikia wakati huu. Bwana kuite wakati umeshafanya kazi yake. Unaenda mbinguni kwa kishindo, kwa sababu hudaiwi na nani? Na Yesu. Kwa hiyo nikutie moyo watu wa Mungu kwamba hebu tusonge mbele. Kazi ya Mungu ipo na inatuhitaji. Tusimame. Tusimame. Amina, simama, simama. Amina. Naamini mtu wa Lugalo, wewe ni mtu wa maana sana, kwa sababu hilo jengo linalokimbia linalokwenda hilo jengo, hatuna majengo TAG ya muundo huo, kama yapo labda ni machache sana. Mnafanya kazi ambayo hailingani na mlivyo, lakini imani yenu ni kubwa kwa nani? Kwa Mungu. Na Mungu ana sababu. Kweli mkishika mahali mmemaliza hiyo kazi, mtajua kwa nini Mungu alikutumia wewe kwa moja wa hiyo kazi. Sasa kazi yoyote njema ina vita. Hebu tuchukue dakika mbili tu, watu wa Mungu, tumuombe Bwana atutie nguvu kwamba sisi tuna fursa ya kutumika sasa. Mwambie Bwana Yesu, mimi nina fursa ya kutumika sasa. Bwana, nitumie kama chombo chako na uniongoze nitumikeje sawa sawa na mapenzi yako. Mimi nina sehemu gani ya utumishi mahali hapa? Na Bwana atakwambia. Na ukifanya kwa uaminifu, siku moja hatutakuona kama ulivyo. Utakuwa mtu wa pekee. Hebu twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu Jehova, Baba Mtakatifu Jehova Mungu wa milele, Baba Mtakatifu Jehova Mungu mwenye haki, Baba Mtakatifu Jehova usiyeshindwa, asante kwa kuwa ni mwema Mtakatifu Jehova, asante kwa kuwa ni mwenye huruma Mtakatifu Jehova, asante kwa kuwa ni mwenye upendo Mtakatifu Jehova, asante kwa kuwa unazo nguvu. Baba Mtakatifu Mungu mwenye huruma, sisi ni vyombo tu vya kazi yako. Sisi Baba ni watumishi ambao Mungu tupo kufanya kama vile Mungu unavyotuagiza. Unatujua tulivyo Mtakatifu Jehova, na uwezo tulionao Mtakatifu Jehova katika kuifanya kazi yako hii. Baba Mtakatifu Jehova, ulitufananisha na udongo. Upo udongo unaozaa 30, upo udongo unaozaa 60, uko udongo unaozaa 100. Baba Mtakatifu, kila mmoja muangalie kwenye nafasi yake, kila mmoja muweke kwenye fungu lake, kila mmoja mtumie kama alivyo. Baba Mtakatifu Jehova, Mungu mwenye nguvu, tunakuhitaji Jehova, tunakutegemea Jehova. Wewe ndiye nguvu yetu Jehova. Hatupendi Baba Mtakatifu kuwa katika fungu ambalo halitufanyi tuwe pamoja na wewe. Tunahitaji kuwa katika fungu ambalo tutakaa pamoja na wewe milele na milele. Na kwa kuwa nafasi hii tunayo na fursa hii tunayo, Bwana Yesu ututumie. Baba tuwezeshe. Tunajikabidhi mikononi mwako tukiamini uongozi wako na usimamizi wako. Baba Mtakatifu, utatuongoza tufikie hatima ya kuwa vyombo vyako viteule ambavyo Baba unavitegemea. Tunaomba na kushukuru katika yote haya, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Tukae. Asante. Basi mchungaji, tuingie kwenye huduma ya meza Bwana. Jamani, tunaomba wazee wa kanisa mtuletee vifaa vya meza Bwana ili tuingie katika ushirika mtakatifu. Amina. Ushirika wa meza ya Bwana. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, tunakushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante Bwana Yesu kutupa fursa nyingine hii tunapoingia katika ushirika huu mtakatifu. Bwana Yesu, ni agizo lako kwamba tushiriki meza ya Bwana na kuendelea kukumbuka kazi njema ambayo Bwana Yesu uliifanya kwa ajili yetu hata ujapo. Namweka kila mmoja Bwana Yesu katika ibada hii na katika ushirika huu, ili Baba Mtakatifu tukakuone kwa upya ukihusika nasi kila mmoja kwa jinsi ulivyomuita. Tunajikabidhi mikononi mwako katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Basi tusome neno la Mungu kwa kifupi katika kitabu cha Marko. Tusome kwanza kitabu cha Marko mlango ule wa 14 na mstari wa 22 halafu mpaka ule mstari wa 25. Nao walipokuwa wakila, alitoa mkate akabariki, akaumega, akasema, akawapa, akasema, twaeni, huu ndio mwili wangu. Akatwaa kikombe, akashukuru, akawapa, wakakinywea wote. Akawaambia, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Amini nawaambieni ninyi, sitakunywa tena kabisa uzao wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya katika ufalme wa Mungu. Jamani, hapa Bwana Yesu alikuwa anasherehekea sikukuu ya Pasaka. Hii sikukuu ya Pasaka kwa Wayahudi ilikuwa ya maana sana, kwa sababu walikuwa wanakumbuka jinsi Mungu alivyotendea muujiza wa kuweza kuwatoa chini ya kongwa la Farao. Namna Farao alivyokuwa amewafanya Waisraeli kuwa watumwa, wasingeweza kujitetea kwa namna yoyote ile. Lakini namna Mungu alivyoweza kuwatetea na kuwapigania, kwa kweli walikuwa na sababu ya kumwona Mungu amefanya jambo jipya kwa ajili yao. Na hapa Bwana Yesu tunaona anawaambia kwamba sasa ana jambo la tofauti na hilo ambalo wamekuwa akifanya kumbukumbu miaka mingi. Hao Waisraeli unajua waliokolewa kwenye mikono ya Farao, lakini mioyo yao iliendelea kuwa chini ya utumwa wa nani? Wa Shetani. Kitu ambacho kisingeweza kuwasaidia kurithi katika kurithi uzima nini? Wa milele. Lakini Yesu hapa anaonyesha jinsi ambavyo yeye mwenyewe ataingia katika agano ambalo litawafanya Wawe huru kiroho na nini na kimwili, kwa sababu kwa kupigwa kwake wao watapokea uponyaji na afya katika miili yao. Kupitia damu yake itakayodondoka pale msalabani itawasaidia kuosha dhambi zao. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa katika jambo hili tunaona Paulo anafafanua namna ya kushiriki meza ya Bwana. Tunasoma watu wa Mungu katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza ule mlango wa 11 na ule mstari wa 27. Biblia inasema hivi, 27 mpaka 31. Biblia inasema kwamba basi kila aulaye mkate huo au kukinywa kikombe hicho cha Bwana isivyostahili atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa kwa hukumu ya nafsi yake, kwa kutokupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio wagonjwa na dhaifu, na watu kadhaa wamelala. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu tusingelihukumiwa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hapa Paulo anatuambia hivi, tunapoingia katika ushirika wa meza ya Bwana tuhakikishe kwamba maisha yetu ni safi, au kwa lugha nyingine roho zetu zimetakasika. Unajua tunakutana na vikwazo vingi kila inapoitwa leo. Lakini unapoingia katika ushirika wa meza ya Bwana, usiingie na kikwazo ukashiriki meza ya Bwana. Inasema utajipatia hatia ndani ya moyo wako kwa kuingia ushirika huu bila kupambanua. Kama umetoka nyumbani huko umegombana na mtu, basi ukishiriki meza ya Bwana unaingia kwenye hatia ambayo unaingia kwenye hatia ambayo itakuletea madhara. Biblia hapa inasema kwamba kuna watu wamekuwa na matatizo ya kiafya bila kupona, na wengine mpaka wamekufa kwa sababu ya kushiriki meza ya Bwana wakati ana matatizo kwenye moyo wake. Unajua huna haja ya kushiriki meza ya Bwana huku una vita kwenye moyo wako, kwa sababu na fursa ya kuomba msamaha kwa nani? Kwa Mungu. Na ndio maana kabla tujaingia kwenye ushirika huwa tunatoa fursa ya wewe kuzungumza na nani? Na Mungu. Kama kuna mtu una neno nayo unamsamehe. Kama mtu ana ugomvi na wewe unamsamehe. Na kama kuna kosa limefanyika unaomba msamaha mbele za nani? Za Mungu. Alafu baada ya hapo unaingia kwenye ushirika na utakuwa salama. Jamani, Bwana asifiwe sana. Amina. Kwa hiyo nitoe fursa ya dakika ya sekunde kama 3 au 4 hivi, kila mmoja ainame alafu aseme na moyo wake. Ebu jitakase mbele za Mungu, alafu baada ya hapo tuingie kwenye ushirika. Amina. Tuinue vichwa vyetu. Basi sasa tunapoendelea na ushirika wa meza ya Bwana, wakikupa mkate ushike kwanza, usianze kusema bwana huwa tunakula basi unakula. Hapana, ungoje maelekezo. Ukipata kikombe nacho subiri kwanza, usiseme mbona huwa tunakunywa basi ukanywa. Hapana, ngoja maelekezo. Kwa hiyo karibu watu wa sifa, halafu na wazee wetu waendelee kutuhudumia kuhusu mkate na kikombe. Ukiona kwa bahati mbaya kikombe kimemwagika, usibaki kimya, tuambie tukurudishie kingine. Lazima ushiriki meza ya Bwana. Amina. Karibu.
Wamwendea Yesu kwa kusafiwa, Na kuoshwa kwa damu ya kondoo.
Karibuni jamani, karibuni.
Je, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu, haleluya, takasayo yako, ziwe safi, ziwe
Nguo nyeupe
umeoshwa, nimeoshwa kwa damu,
kwa damu
oh, kuoshwa
kuoshwa
kwa damu
kwa damu
itutakasayo, itutakasayo,
yako
ziwe safi, ziwe safi, oh,
ziwe nguo nyeupe
Hebu tusome maandiko matakatifu tena katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 11 na ule mstari wa 23 na kuendelea. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliutwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega akisema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivyo hivyo baada ya kula, akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Sasa nikuombe mtu wa Mungu, chukua huu mkate halafu kula. Chukua huu mkate kula. Chukua kikombe kunywa. Kama tayari umekula mkate na umekunywa kikombe, hebu tupate nafasi ya sekunde 3-4 hivi tumshukuru Bwana, kwa sababu mpaka hapa ni Bwana ametusaidia. Hebu tuingie kwenye maombi. Asante. Amina. Tuinue vichwa vyetu. Makofi kwa Bwana Yesu. Amina. Asante sana. Nashukuru. Basi watu wa Mungu, tumeishia hapo kumaliza kwa ajili ya ibada ya meza ya Bwana. Nimkaribishe mchungaji. Karibu mchungaji.
Tangasha. Kumbe tunaweza tukakutumikia kwa njia mbalimbali, kuwatembelea yatima, kuwatembelea wagonjwa, kuwatembelea wafungwa, kuwapa watu vitu, kuwapa watu vyakula, kuwapa watu nguo. Vyote hivyo ni utumishi katika nyumba yako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Ndipo namsogeza kila mmoja wetu mikononi mwako Baba. Namsogeza mama huyu mikononi mwako, namsogeza baba huyu mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Walete tena watu wako jioni kwa ajili ya ibada ya maombi mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye nguvu na utukufu, namsogeza mjoli wako, mtumishi wako Baba, uliomleta na kumtumia mahali hapa Baba, hata atakapokuwa akiondoka kwa uelekeo kurudi nyumbani kwake Baba, mtie nguvu katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye nguvu na utukufu, vyote tunavisogeza kwako Mfalme, ni katika jina la Yesu Baba tunakuomba wewe, wote tuseme amen, amen. Pigie Yesu makofi. Asante, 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 asante. Basi naomba tuketi.